Na wasalimu nyote kwa majina naitwa Seti. Kwa leo nataka tujifunze vitu viwili. Kitu ya kwanza, namna ya kufungua simu. Hii simu za kidogo zote ni sawasawa. Unaiona ziko tofauti kwenye mahousing na nini, lakini ndani zote ni sawasawa. Kwa hiyo tunafungua hii simu kwanza. Kitu ya pili tutajifunza ni vipande vya simu ama parts. Ni kusema ni muhimu sana kuelewa kila kipande cha simu na namna inavyotumika, maspare zake. Hivyo ukishavitambua ndio utajua shida ya simu wakati mteja anakuletea simu. Kwa hiyo sasa tunaanza na kufungua. Hapa unafungua pole pole usije ukavunja housing hizi. Usije ukavunja hii plastics. Unafungua pole pole usije ukaharibu hii kioo. Nafungua na hapa pole pole kama unavyoona hivi. Kama ndio mara kwanza kufika kwenye channel yetu mpya, tunakuomba ubonyeze kwenye subscribe, ujiandikishe ili wakati tunaweka video ingine ukuje unapata notification ama unajulishwa. Kwa hiyo sasa kama kuna sim card, unatoa sim card kwanza, unatoa na memory kumbukumbu, unaitoa. Ukishaitoa vyote ndio unatosha hii board. Hii yote tunaita motherboard ama uzao wa mama, uzao wa mama. Hapo ni kwa Kiswahili, lakini ninakushauri kwa kujifunza simu, ufundi simu unatakiwa kujifunza maspare zake katika English, katika Kiingereza, kwa sababu ukijifunza kwa lugha ya Kiswahili itakusumbua sana na kupata maspare itakuja na kushinda. Tunaanzia na hapa sasa. Mlishaona hii inaonyesha ifungua. Tumesema kama hii ni motherboard ama ubao wa mama. Aka mnaona kadogo kana waya mbili, nyekundu na ingine hapo tunasema mic. Hiyo ni kwa maneno mafupi njo microphone. Na hii ni charging system, charging port, mahali tunachomeka charging system. Na ingine ya black ni mahali tunachomeka earphone, na hapa ni meno tatu mahali tunaweka battery. Unaona hivi? Hii meno tatu ina positive na negative na ground ama but on. Naona hivyo? Tunakuja hapa kwenye utu tuwili, kuna GSM na ground. Ground ndio hasi, kuna na GSM kama positive. Kuna hii ni SIM card slot. SIM card slot mahali tunachomeka memory card. Kuna hapa ni mahali ya IC. Ingekuwa vizuri napata simu ambayo inafunguliwa ili nikuoneshe namna IC zinafanana. Integration circuit ndio hizi hapa. Wakati unatoa hiyo kabati ndio utafikia kwenye IC hizi. Hii ni CPU na power IC. Tutajifunza mambo ya ma IC na namna anatumika na namna iko anatofautiana. So ukishafunua hapo utafika hapo, lakini usifunue hapo kama haujakuwa na ujuzi wa kutosha. Tunakuja hapa kwenye hivi vitu viwili mnavyoona vinalingana. Hii ni SIM card slot, mahali tunaweka SIM card. Hiyo ya chini ni memory card slot, hii ni SIM card slot. Tunakuja na hapa kwenye kipaza sauti ama speaker. Iko different, iko tofauti na mic. Nayo ina mawaya mbili, kuna hiyo ya red na hiyo ya black, nyekundu. Kisha hii ya red moja ya black, niliwaambia kama inakuwa vizuri kujifunza kwenye Kiingereza. Hii ya black ni negative na ingine ni positive, hiyo ya red. Na hii ni taa. Hii taa nayo kuna mguu mfupi na mguu mrefu. Mguu mrefu ni positive na mguu mfupi ni negative. Kuna hii tena, hii ni taa kamera, hii ni ya kupicha. Ni kusema wakati simu haipiche ni kale kameharibika. Wakati hakuna tara, hakuna mwanga, utabadilisha hiyo. Wakati hakuna sauti, utatoa hiyo kipaza sauti. Wakati mtu anaita asikie mwenzake ambaye wanaongea, hapo utabadilisha microphone hiyo. Kwa hiyo hapa kuna mabutton. Unaona hapa hii mabutton mengi. Hii mabutton nayo iko na positive na negative. Unaona kama ni kuna kitu kadogo ndani. Yote hivyo anafanana. Aka kanakuja kanagusa hapo, kanagusisha. Wakati kanagusisha ndio mabutton inaanza kutumika. Lakini aka katikati Hii ni positive na ka pembeni ni negative. Kisha aka karatasi kanakutanisha positive na negative, ndio button inaanza kutumika. Na hii ni charging IC. Hiyo ina maana sana, wakati inaharibika simu haita charge, hata ikuwe na charging port mpya haitatumika. Na hii ya pembeni yake ni resistor. Hii ina printed value resistor. Hii inaandikiwako wakati kuna maandikio maneno hivyo, hiyo ni printed resistor. Tunakuja kwa hii, ndio kioo ama display kwenye Kiingereza. Ina miguu 16, lakini kuna ingine utakuta ina miguu 24, 20, 32 hivyo na 17 hivyo hivyo. Itatokana na simu ambayo unafungua. Wakati simu inaharibika, mwanga hakuna kwenye kioo, unaweza kubadilisha njia za mwanga. Kama kioo imevunjika, unaweza kaweka kioo ingine. Hiyo ndio maana ya kujifunza kujua vipande vya simu kidogo. Hiyo yote kipande namna unaiona tunaweza tukaitosha. Kama hii unaona tumeimaliza yote tukaitoa. Na hiyo njia ya meno tatu ambayo nilisahau kutaja jina kwenye Kiingereza, hiyo tunaita battery terminal. Battery terminal. Hii unaweza kaibadilisha, unaweka nyingine. Hapa tunaona hivi, hapo mahali popote ni ground. Haya, asante sana kwa nasi. Kumbuka kubonyeza kwenye subscribe ili uwe wa kwanza kupata video wakati tunaweka video mpya. Thank you. Bye bye.